Simanzi liligubika eneo la Kigumo kufuatia vifo vya watu wawili waliouawa kinyama usiku wa manane. David Njuguna alituliwa nyumbani kwake na kisha kuuawa kwa kukatakatwa hatua chache toka nyumbani kwake. Mwingine Patrick Muturi ambaye ni dereva wa teksi katika eneo hilo alifumaniwa kwenye gari lake na kukatakatwa hadi kufa.
Tufuate hao watu, tuanzie saa hii, tuwakute mahali walipo,
Wanasema kwamba eneo hili limetawaliwa na mauaji ya kinyama, kwani miezi michache iliyopita nduguye mmoja wa waliouawa aliuawa pamoja na mkewe katika hali ya kutatanisha.
maana huyo jamaa ameuawa, alikuwa amewachiwa mzigo wa kulea familia tatu, familia yake, ya ndugu yake na ya baba yake.
Ya, najua family tatu ya.
Sasa hao watoto watalindwa na nani? Watalewa na nani?
Wanasema kwamba maafisa wa polisi katika eneo hilo hawajachukua hatua yoyote, huku wakishuku mauaji haya yananuia kukandamiza eneo hilo kwani yanalenga wafanyabiashara.
Walaghai na wakora wanakuja usiku wa manane, wanaua David, halafu wanaua mwalimu Patrick. Ni huzuni mingi sana.
Na katika eneo la Kandisi lililoko Ongata Rongai, kijana mmoja anayefanya kazi ya ubawabu ameuawa na rafikiye baada ya usiku wa kubugia pombe.
Yeye si mchokozi, ni mtoto tu mtulivu, yani ni mtu mtulivu, hananga ubaya na mtu.
Inakisiwa wawili hao walitofautiana na kisha mshukiwa wa mauaji akatoweka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Hata hivyo, wenyeji wa eneo hilo wanalaumu wamiliki wa vilabu katika eneo hilo wakisema kwamba maafa hayo yalisababishwa na ulevi.
Tuna shida ingine ni pombe, wazee pombe, watoto pombe. Yani nini? Si ni baya nini?
Wanataka wamiliki wa vilabu hivyo wahamishe biashara zao hadi maeneo mengine. Damaris Kitavi, KTN Leo.